Tunaendelea katika somo letu la kujifunza lugha ya Kiarabu fasaha. Tunaendelea katika somo letu la harakati. Harakati kama tulivyoeleza kuwa hii ni fatha, hii ni kasra, hii ni dhamma, hii ni sakna, hii ni fathatain, kasratain, dhammatain. Kwa maana kwamba hii awali tulisema kuwa shadda inaingia hapa. Inaingia hapa kwa maana kwamba herufi ambayo itakuwa na sakna alafu ya mbele yake itakuwa na harakati miongoni mwa harakati hizi hapa, basi hiyo itakuwa na sifa hii. Lugha ya Kiarabu imerahisisha kwamba kuliko kuweka herufi mbili zinazofanana na kuweka harakati mbili tofauti tofauti, wakaweka hii. Mfano, nakuja na mfano, bado tunazungumzia hapa, hatujaja huku. Mfano ni katika herufi labda sha, sha. Hii ni shin. Itakapokuwa na fatha inasomeka sha. Kwa hiyo hapa hii ni a, hii ni i, hii ni u. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiarabu sisi tuna maneno mangapi? Tuna herufi ngapi? Tatu. A, I, U. I, A, I, U. Ambayo kwa lugha ya Kiswahili tuna herufi kuu ngapi? Tano. A, E, I, O, U. Kwa lugha ya Kiarabu hizi hazipo. Lugha ya Kiarabu fusha hizi hazipo. Na ukimwona mtu ameweka hizi ujue ni mbwembwe na ladha ya uzungumzaji. Lakini katika uandishi hizi hazipo. Katika lugha ya Kiarabu tuna hizi. Na hizi hapa ndio hizi. Ni fatha, kasra, dhamma. Hii ni a, i, u, ambayo ikiwa katika utamshi wa lugha, utamshi wa herufi, mfano kama shin, shin. Ukiweka hii shin, shin, hii ni herufi yetu. Hii ni fatha inakaa juu kama tulivyoeleza awali. Ukiweka juu inakuwa sha. Ukiweka chini inakuwa shi. Ukiweka dhamma inakuwa shu. Fikiri tumeelewana. Kwa hiyo tutazidi kujifunza katika madarasa yajayo. Kuwa na mimi tutazidi kuelewa.